Tunazungumzia kuhusiana na ungependa wanaume wajifunze nini kuendana na kasi ya wanawake wa sasa.
Yani kuwekea mkazo hapo. Mi ningependa wanaume wa sasa hivi, wanaume wajue kwamba wanawake hatuna kiburi. Umeona eh? Ila wanawake wa sasa hatuvumilii upumbavu, hatuvumilii dharau, hatuvumilii manyanyaso. Kwa hiyo ndio maana wanaona wanawake wa sasa labda wana viburi, sio wavumilivu. Hapana, hamna, we're educated enough kujua kwamba huu ujinga huu ambao mnatupitisha hatuwezi tukauvumilia. Na mimi naongea sana hii, lakini unaona napigwa sana mtandaoni, natukanwa sana mtandaoni. So if you think kwamba kunitukana mtandaoni kutanifanya mimi niache kuongelea haki za wanawake au kuongelea kutetea wanawake au kuongelea hii naongelea, then you must not know about me. But you better ask somebody. Okay, wewe kama wewe ni mwanaume, you are a strong man. A strong woman hatakiwi kukuhangaisha, hatakiwi kukutisha. Umeona? You're a strong man. You should be navigating towards a strong woman. Lakini kama wewe unaona kwamba a strong woman ambaye anajielewa na kujitambua anakutishia kidogo, manake wewe ni mnyanyasaji. Wewe ni mwanaume mnyanyasaji. Labda hujaonyesha au umeshaonyesha. Unapenda kuwa juu ya mtu, yani umkandamize every time. Umeona? Sisi we're not gonna accept that. We're not accepting that. Na nitaongea na kuongea na kuongea. Mtasema, mseme mtakavyosema, siache. As long as I have a platform, I will talk about it.
Until you kill Jesus, if you can. Lord Kiingereza.
Sinchoshe.
Mimi nataka wajifunze mambo mawili. Cha kwanza, hatushindani na nyie. Please read that out loud and hold your heart. Hivi sema wanawake hawashindani na sisi. So relax bro, nobody's here to compete with you. Kwa sababu the bullying and the attacks zinatokea ni kwa sababu yani hao wanajifanya wanajua sana, wanaweza. It's only because mnahisi tunashindana. Hatushindani. Na wale ambao mnaona wametuoa sisi ambao mnadhani hatukustahili kuolewa, it's because hatukustahili kuolewa na wewe ambao unadhani hujaoa mpaka sasa hivi na masikio yako. It's because waliotoa they thought kabisa na wanajua we are not competing with men. Hakuna mtu anayepigana kuchukua nafasi ya mwanaume. Mimi sipigani kuchukua nafasi ya jinsia ya nyingine tofauti na mimi. You get? Yes, la kwanza hilo. La pili, kitu ambacho wanaume wanatakiwa kuelewa, sio kila mwanamke, ambacho mimi natamani wajifunze, jifunzeni kwamba sio kila mwanamke mnayemuona amefika sehemu amepambana basi kuna mkono wa mwanaume nyuma yake. Yaani kwamba mapointi yangu kuu niseme tu kwa Kiswahili kirahisi ambacho mtaelewa. Sio kila mwanamke ambaye ametoboa na amepambana na mnaona yuko sehemu kwenye maisha anadanga. No, no, sio kweli. Sawa? Kuna watu wanadanga na hawana hayo maisha. Kuna watu wanadanga na hawajafika hizo levels. So please stop quoting women's success kwamba zinatokana na mkono wa mwanaume. Zinatokana, inawezekana ni mkono wa mwanaume lakini ni mume wake.
Ndio.
Ni sawa kabisa. Inawezekana ni mkono wa mwanaume ni baba yake mzazi. Sasa unakataa, hutaki babake mzazi amuunge mkono, wewe una matatizo gani? Una kichaa? Yeah, so stop doing that. Stop doing that attacking wanawake. Akiposti mwanamke success yake kafungua duka, akiposti mwanamke ana gari mpya, akiposti mwanamke amesafiri yuko Dubai, ameenda South Africa, ameenda wapi, mwanaume kampeleka. Stop doing that. Yeah, stop doing that. Hata sisi tuna uwezo wa kufanya hivyo vitu. That's why tuko huku nje tunapambana. Please go back to the books and read. Elewa kwamba 50-50 is not about whatever you think.
Sasa mimi nachopenda pia wanaume wajifunze ni kuhusiana unapokuwa umeachana na mwanamke na hali ya kuwa umezaa naye, jifunze kwamba yule mtoto ni damu yako na chochote utachokifanya kwa yule mtoto basi unafanya kwa sababu ya mtoto wako na sio yule mwanamke ambaye umeachana naye.
Asante.
Kuacha kutomhudumia mtoto wako, damu yako, huo sio wanaume, bali huo ni uvulana.
Kwamba anakukomoa wewe.
Hudumia mtoto wako as long as umeachana na mwanamke wako, maisha pale, mapenzi yameishia njiani, Mungu hajataka muendelee.
Ndio.
Kwa hiyo zile hasira, chuki, achana nazo, fanya kwa ajili ya mtoto wako. Hakikisha ujue mtoto wako anakula nini, anavaa nini, anasoma vipi, akiumwa anahudumiwa vipi mtoto wako, kwa sababu ile ni damu yako. Akija kukua atakuja kuwasaidia wote baba zake, wazazi wake wawili. Kwa hiyo nyinyi ambao mmetelekeza watoto, Kaka zangu, waume zetu ambao mmetelekeza watoto wenu, Mwenyezi Mungu anawaona.
Ndio.
Na pengine unaweza ukajiona haupati riski nzuri, riski yako ikiingia ikai, kwa sababu kuna kiumbe ananung'unika, hamuoni baba yake takriban miezi 6, mwaka, kama vile baba ana akiona wenzake na baba zao wanakwenda kuwatembelea mashuleni, watoto wanafurahi, akijiangalia mimi baba naye, lakini simuoni nyumbani, simuoni kunitembelea, anakuwa na manunguniko. Unaweza ukaona mtoto yule pale hana maana hana nini, lakini malaika, na pengine ndo anakufanya riski zako zisikae.
Ndio.
Usiendelee katika mambo yako kwa sababu ya huzuni ambayo umemsababishia mtoto wako.
Ndio. Na ameangalia kamera, alikuwa hatuangalii sisi, ameangalia kamera wakati analiongea hili
Kwa kusema hiyo, atuangalia kuna point.
Ndiyo.
limefika.
Na mnaoangalia TV mtuangalie sisi, msiangalie pembeni, tuna jambo la kuambia. Mmeelewa eh? Kama mwanne alivyosema, sawa. Sio kesho na kesho kutwa wewe kwa sababu mligombana wakati mjamzito, mwenzako yuko nyumbani unashindwa hata kupiga 115 kumsaidia apate usafiri wa dharura kumpeleka hospitali kisa mnakidugusha.
Ndio.
We vipi? Eh? Vifo vya mama na watoto mwisho.
Ndio.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imesema kwamba bwana, tumefika hatua ya kuleta hii huduma ya dharura ya usafiri kwa kina mama na watoto.
Ndio.
Wajawazito.
Inaenda kwa jina la nini?
Mama.
Habari ndio hiyo.
Mama.
Habari ndio hiyo. Kwa kutambua uzazi una changamoto zake, lakini pia una baraka.
Ndio.
Sasa tukirudi kwenye kipengele cha changamoto, kuna kina mama, kuna wanawake wenzetu jamani, wanapata changamoto,
Ndio.
Ndio.
wametelekezwa na wanaume tokea wajawazito, wakipata changamoto dharura nyumbani hana wa kumsaidia.
Ndio.
Mwanamke mwenzetu usiogope. Mama ipo kwa ajili yako.
Ndio.
Kama wewe ni mwanamke ambaye unajua umejifungua ndani ya siku 42 na una katoto kachanga ambapo kapo kwenye umri kama siku 28 hivi, basi usijali. Kama amepata dharura ya kiafya, piga namba 115. Usianze 07 sijui nini 06. Relax. Andika tu 115, piga.
5. Yes.
Hiyo ni bure.
Ndio.
Ukipiga hapo na una changamoto kweli kweli, nenda moja kwa moja, jitambulishe jina na utakavyoulizwa jibu maswali kwa haraka ili uletewe usafiri wa dharura wa kukupeleka kwenye kituo cha afya kwa ajili ya matibabu.
Yes.
Huduma hii ukifika katika kituo cha afya ndo mwisho wake. Huko kuna kuendelea, mama, hakikisha umejipanga. Kama umebeba fedha taslim ama umebeba kama kadi yako ya bima, vifaa vyote vinavyohitajika kama mzazi unajua, beba, kwa sababu mama huduma yake ni kukutoa wewe kwenye eneo lako husika kukupeleka katika eneo safe ambayo ni kituo cha afya. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo ndo maana huduma hii imekuja.
Yes. Yes, na kwa wamama wajawazito ni changamoto pamoja na wenye
Yes. Na kwa mama wajawazito ni
Na
mtoto mchanga,
changamoto.
waliojifungua.
ana
Tunasema epuka balaa, tumia mama kuokoa maisha.
yes, 115. Tunarudi.